Vibe kubwa. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunafuzu kwenda robo fainali na pointi ya na mchezo mmoja mkononi. Je, unazungumzaje kiwango cha Taifa Stars siku ya leo?
Sio siku ya leo, toka tunaanza mashindano haya kiwango cha Taifa Stars ni kikubwa mno, na hivi kama unavyoona wachezaji wetu wanajituma kwa hali. Tumecheza mechi ya kwanza tumepata pointi 3, tumecheza mechi ya pili tumepata pointi 6, tumecheza mechi ya tatu tumepata pointi 9, bado mechi ya nne tupate pointi 12. Kwa maana hiyo sisi tunataka kundi letu tuongoze. Sisi ni wenyeji, unajua tunacheza kwa hali na mali. Uongozi wetu, wachezaji wetu, makocha wetu wote wamewaelekeza kwamba Tanzania sasa hivi tunataka mabadiliko. Sio mabadiliko kwenye vilabu tu vya ndani, tunataka mabadiliko mpaka kwenye timu ya taifa. Watu walisusa timu ya taifa, lakini unaona matokeo yote kila tunavyozidi kwenda watu wanajaa viwanjani, na bado hili tunataka mpaka tufike nusu fainali na twende fainali.
Eh bwana, zamani tukija katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuangalia Taifa Stars huwa mashabiki tunanuka midomo, lakini sasa hivi wametutia kiburi wachezaji wetu. Tukija kuangalia mechi yetu ya Taifa Stars hapa tunakanga chips muda wote. Ni kitu gani kinachowapa morali zaidi mashabiki?
Kwanza niwapongeze bodi ya ligi, wamefanya kitu kizuri kuchukua makocha wazawa. El Morocco, ukimchukua Julio Mgunda, yani ni watu ambao ni makocha wazawa, wanajua soka letu la kibongo, na hapa mashindano haya yanafanyika nchini Tanzania, Uganda na Kenya. Kwa hiyo si makocha wazawa ndio wanatupeleka hapa tulipo, tofauti na kuchukua makocha wa nje wanakuja kuchukua hela bure, na wazawa wapo hapa ndio wametufikisha hapa tulipo.
Kwa uchache elezea kiwango cha Clement Mzize mara tu leo baada ya kupiga bao mbili na kuwa man of the match.
Kila siku kinaendelea kukua, sio yeye Mzize peke yake, wachezaji wengi wote walioitwa timu ya taifa viwango vyao vya vilabu vyao na kwenye timu ya taifa wanaonesha yale yale wanaofanya na watafika mbali.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.